Baina al-ukhtaini illa ma qad salaf. Qur'ani ishazungumzia swala kama hilo. Suala lake huyu ni kwamba ataka kumuoa mke wake ameparalyze, ataka kumuoa sister yake mke wake, ukhti yake mke wake. Je, yafaa? Yafaa kwa sharti mwanzo lazima umuache bibi yako, muache aketieda amalize, kwa sababu haifai. Kuna watu katika kuoa, kuna watu na aina tatu. Kuna watu hufai kuwaoa ala tabidi, milele milele. Hakuna siku itakuja wewe wafaa kumuoa, sawa? Na hawa nafikiri maarufu. Tukianza wa kwanza tunaanza nani? Mama. Wa pili nani? Binti, sawa? Watatu mama na kila alomzaa ule mama, kisha mamake babako na upande hono, kila ule alikuwa sababu ya kuzaliwa wewe, mamangu, mamake babangu. Kisha kila ule alikuwa yeye sababu kuzaliwa ni wewe, binti yangu, binti ya binti yangu. Kisha yule ambaye kwamba wewe na yeye mwaungamana, mwanamke yoyote mwaungamana wewe na yeye katika mgongo wenu kwa upande wa baba au kwa upande wa mama, ndugu wa kike wa kwa baba, ndugu wa kike wa kwa mama. Shangazi yako ndugu yake babako, ima baba mmoja au mama mmoja. Khalati yako ndugu yake mamako, ima baba mmoja au mama mmoja. Alafu na mulonyonya pamoja. Hawa ni ala taabidi. Hakuna siku atakuwa sasa waweza kumuoa. Alafu kuna wengine ni haramu bilmusahara kwa ukwe. Hawa ni kwa kizazi bin nasab, wengine ni kwa ukwe. Mamake mke wangu, mamake mke wangu, mamake mke wangu ni haramu. Mtoto wa mke wangu, lakini nikishakuwa mmelala naye ule mke. Kinyume unapo wanawake hawa watatu, Khadija, Fatma, Zainab, sawa? Khadija, Fatma, sikizeni uzuri, Khadija, Fatma, Zainab, sawa? Fatma ni mtoto wa nani? Khadija. Fatma ni mamake nani? He, jamanini. Khadija, Fatima, Zainab. Mimi niko katikati hapa Fatima. Fatima ni mtoto wa nani? Khadija. Fatima ni mamake nani? Zainab. Unapomuoa Fatima, sikizeni kwa makini jamanini. Unapomuoa Fatima, sawa? Automatical Khadija ashakuwa mamako. Narudia tena. Unapomuoa Fatima, mamake nani Fatima? Maana kuna watu mpaka leo hawajui mfano. Hauna kupiga mfano kwamba Sayyidatuna Fatima mamake ni Sayyidatuna Khadija. Angalau upate uyue kwamba katika wake za Mtume kulikuwa kuna Khadija na katika binti za Mtume kulikuwa na nani? Fatima. Lakini sikuelezi kumuoa hoyo, ni mfano tu. Ukimuoa Fatima, automatical Khadija ashakuwa nani? Mamako. Sasa huyu Fatima ana binti yake aitwa nani? Je, automatical Zainab ashakuwa mtoto wako? La. La. Ona hapa. Mtu atoka wewe atoka kumuoa Fatima, umekuja nyumbani. Fatima ana mamake aitwa nani? Na ana binti yake aitwa nani? Piga picha na Khadija, usipige picha na Zainab. Kwa nini? Kwa sababu Khadija ni nani yako? Mamako. Fatima si nani yako yoyote. Kwa nini? Huyu Zainab mpaka ulale na Fatima ndio naye atakuwa ni nani yako? Maharimu yako. Kwa sababu ukifika ukawaona Khadija na Zainab, si wewe umemwoa Fatima? Wewe umemwoa nani? Jamanini, mtakwenda kuoa mabinti. Wewe umemwoa nani? Fatima. Mamake ni nani? Mtoto wake ni nani? Zainab. Ukaenda nyumbani umewadirika Fatima, Khadija, Zainab. Ukikiangalia Zainab, ya salam, Chuma cha kisawa sawa. Zainabu, Fatima, utanisamehe nitakumwoa huyo. Na wewe toka msikitini kumuoa. Lakini ukifika nyumbani ukimuona Zainabu uzuri alionao, ukamwambia Fatima utanisamehe, mboko hii naitaka hii. Je, yafaa ukimwata Fatima umuoe Zainabu? Haifai? Yafaa. Ha? Ha? Kwa nini ifai? Kwa sababu sijalala na nani? Sijalala na Fatima. Tumefahamu hapo? Ha? Huyu Fatima ni mpaka nilale naye mimi. Fa in lam takunu dakhaltum bihinna fala junaha. Mwenyezi Mungu asema ikiwa hamujamuingilia mamake hakuna makosa kumuoa nani? Mtoto wake. Lakini mama automatical, mama ukioa tu, ukimuoa Fatima automatical Khadija ashakuwa nani yako, lakini zibinti zake sio zikusanye, ndoni hapa watoto wangu, hey, hawa yao watoto wako, usiwapige makamama, si maharimu zako. Dini mpya ini eh? Iko ndani ya Qur'ani, si yangu. Sasa huyu Zainab kuwa maharimu, lala na mama, na wayua maana kulala. Kama huyu ukioa ukilala utayua maana kulala. Tumefahamu hapa. Sasa kuna na wengine ni haramu biljam'i, kupea. Ndio maana kupea, kucombine. Yani katika watoto wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni Fatima, mwanzo ni Ruqayya, kisha ni nani? Mwanzo ni Zainab, kisha Ruqayya, kisha Umm Kulthum, kisha ndio nani? Sayyidatuna Fatima. Hawa ni ndugu, baba mmoja mama. Sayyidina Uthmani alioa wawili, alimuoa Ruqayya kisha akamuoa nani? Umm Kulthum. Lakini alikufa Ruqayya akaozeshwa, lakini hafai wa wawili kwa pamoja ukawaoa. Haifai. Hata huyu oa huyu. Kadhalika msichana na shangazi yake hufai, msichana na khalati yake hufai kuwa combine. Lakini mimi naweza kuoa shangazi na khalati. Mimi naweza kuoa msichana wa khalati na msichana wa nani, nika combine, kwa sababu wao si ndugu, wao ni nani? Cousin. Tena naweza kuoa wanne, nikaoa wanne. Kazani zangu mimi kwa upande wa babangu na mamangu, kazani zangu wawili, yani wawili, mmoja yeye na babangu mwana shangazi na mjomba, na mwingine mwana khalati, alafu na wawili upande wa mamangu, wote kazani kazani huku, kawakusanya wote wanne, wafaa kuwaoa. Yani si mimi babangu atakuwa na ndugu yake wa kiume, yule mimi namuita nani? Ammi, nkaoa binti yake. Babangu ana ndugu yake wa kike, mimi namuita nani? Amma, ambao sisi Kiswahili umuita nani? Shangazi. Lugha isokuwa na maana, wote wankulwa nani? Kazan. Huyu ni mtoto wa ammi, na huyu ni bintul am, na huyu ni bintul amma. Sawa? Nafaa kuwaoa hawa wawili. Sawa? Sawa, combine hawa wawili. Nimekuja upande wa mamangu, mamangu ana ndugu yake wa kiume, mimi namuita nani? Ambaye ni al-khal, mjomba huyu. Ana kijana cha kike, nikamuoa watatu. Mamangu ana ndugu yake wa kike ambaye huitwa nani? Khalati, al-khala bimanzilati al-ummi. Ana mtoto wa kike, nafaa kuoa. Mimi kwa lugha ya kisasa wake zangu wote wanne ni manani? Ni makazani zangu. Haina neno. Raha talikuwa kila mahala. Lakini ingekuwa wao kwa wao ni ndugu, sifai. Tuko? Ingekuwa wao kwa wao ni ndugu, wao ni makazani tu, changanya wote.
Haina neno, wewe waoe wote. Tumefahamu? Sasa wewe kesi yako muate ule mgonjwa aketieda, akimaliza oa huyu. Sasa ule atakuwa ni mtalaka wako na huyu ni mke wako, haina neno. Utakuwa mzigo wa kitwani umeangukia begani. Na huyu kizaa naye, wale vijana watakuwa baba mmoja na wana khalati, maadamu amekubali zare hiyo. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. La ilaha illallah al